Na wakubwa wa serikali waelewe, hatuwezi kuendesha nchi namna hii, eti wanasiasa fulani wao wako na ruhusa ya kupanga wakora na goons kupiga watu, na akiwapiga polisi hawachukui hatua. Mimi ni, I mean, one pledge I can make to Kenya as a presidential candidate, mimi, if I was given an opportunity to be president of this country, there will be no goon nonsense in this country.
Several supporters of the Linda Mwananchi movement are currently nursing injuries after goons were reportedly mobilized to stone their motorcade at Keumbu. Now, the goons were reportedly mobilized by a local member of parliament who has in the past been reportedly been involved in a major scandal.
Tumekula katia gas finally. Mawe. Katia gas Zahir. Zahir wewe unafanya nikule tear gas sisi. Hey. Hey, haujui sisi Linda Mwananchi tumezoea tear gas. Tumefurahi, tumefurahi kidogo, asante sana. Tulikuwa tumemiss tear gas.
Sifuna, Orengo na Babu, jana nimeona vizuri sana, nimeona vizuri sana mkinyeshewa na mawe pale Nyaribari Chache, eh? Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mlinyeshewa na mawe sana, eh? Waliwafukuza mbaya sana. Hiyo ndio kitu inafaa, eh? Unakimbia huku kote kote ukijaribu kuharibu chama ya baba usamehewe. Unakimbia huku kote kote na pesa ya Uhuru, mtu alituibia country, unakimbia na pesa yake kote kote, usinyeshewe na mawe. Nyeshewa na mawe kabisa. Unatupigia kelele za one term bila agenda hapa, nyeshewa na mawe kabisa. Tuliwaona vizuri na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, jana mvua ya mawe ilinyesha kwa convoy yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, eh? Hapo mbele kulikuwa na mawe, kumenyeshewa convoy. Hapo katikati convoy ilikuwa inanyeshewa, huko mwisho waliwaona vizuri wakawanyeshea na mawe. Sasa tusisikie oh, incitement, oh sijui oh goons. Hapana, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu hiyo. Hiyo pia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hamwezi kuja hapa ati mnajaribu kuharibu chama ya baba muachiwe hapo hivyo hivyo. Hawezi kuja hapa mnatupigia kelele za one term bila agenda muachiwe hivyo hivyo. Hamwezi kuja hapo muite Oburu mediocre alafu muachiwe hivyo hivyo. Watu wa Kisii hapo vile mlifanya ndio inafaa kufanyika, eh. Vile sasa si mkileta madharau ni hivyo, eh? Mbona tusipige siasa ya adabu? Mbona tupige siasa ya madharau? Kwanza Orengo nilisikia akisema ati anaambia Simba Arati ati yeye ndio mwenye fujo. Mwenye fujo, na vile convoy ilikuwa inanyeshewa hivyo, mbona sikuona hiyo fujo yako Orengo, eh? Hiyo fujo yako peleka Siaya, huku ni Kisii, huku ni kwa Simba Arati. My friend, nyeshawa na mawe kabisa, na hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
James Orengo aliambia Simba Arati, eh? Hao goons wenye umelipa 500 500, waambie waanze kazi, si umewalipa? Wakuja waharibu mkutano wa Linda Mwananchi, si waambie tu waanze kazi, eh? Goons tena wakaanza kuandamana. Walikuwa wameambiwa inafaa wapatiwe 1500, wakapewa 500, wakakuja wakiimba one term. Baada ya kupewa 500 wakuja waharibu mkutano, walikuja kwa mkutano wakiimba one term, eh? Alafu sasa James Orengo akaambia Simba Arati, ukijaribu ujue mimi ni headquarter ya fujo. Leta fujo ujue mimi ni headquarter ya fujo. Simba Arati si ametulia, si amekunja mkia, eh? Unalipa goons alafu au goons wanakuja wakiimba one term. Eh? Ati una promise 1500 alafu unawapea 500, una expect wakuja wakusaidie. Hawatakusaidia. Wewe umesema ni one term. Onyonka ndio next governor Kisii. Ni mbaya.
Jana mliona goons wenye walikuwa wanarusha convoy ya Linda Mwananchi team pale Keumbu towards Kisii na mawe na marungu. Na hizo rungu ukiziona vizuri zilikuwa tu mpya, ni kama zimenunuliwa, walikuwa wanangoja tu hiyo Linda Mwananchi convoy ifike pale Keumbu Kisii, alafu wafanye nini? Wa attack. Wakawarusha mawe, wakarusha marungu. Na the first shocking thing, yani kenye inashangaza ni kwamba amidst the goons kulikuwa na mapolisi na walikuwa wanacheka tu, they are enjoying the game. Yani magoons wanarusha mawe convoy over peaceful Linda Mwananchi rally yenye inaenda kufanyika Kisii. Yes, na I can remember wakati Matiang'i alisema kwamba hii mambo ya goons itafika mahali penye hata serikali watashindwa kucontrol hii mambo ya goons. And I can see kama saa hii goons wanaweza rusha mawe, wamebeba clubs na marungus, wanarusha a convoy, na hapo ndani yao kuna mapolisi wenye wamevaa uniform, si hata wale wa civilian. Ni mbaya hii mambo ya goons, itafika mahali hapa mbele hata serikali hawataweza kucontrol these goons. Ni mbaya.
Zahir. Muhindi. Uturushie mawe, uturushie panga, bado unaenda nyumbani, bado ni one term na unaenda nyumbani.
Mtafuatana. Wawili kwa wawili ye, ae. Wawili kwa wawili ye, omodona mora. Hebu onyesha tumefika Keroka.
Halo, halo, kijana ya nani? Kijana anatembea. So guys, Kisii, Kisii oye! Mnaniona vizuri? Bas, Wakisii mumeamua. Simba Arati, Simba Arati, Simba Arati. Nimekuita mara ngapi? Wewe mwenyewe umekataa kusikia sauti ya baba ambayo iko kwa Edwin Sifuna. Umeamua kufuata pesa. Simba Arati, mambo yako imekwisha namna hiyo. Hiyo ndio tunasemanga luwele. Yaani wewe tunaenda kusimamisha huko Onyonka. Onyonka anaenda kukupiga chini asubuhi na mapema. Yaani wewe ulikuwa rafiki mzuri wa Edwin Sifuna, mlikuwa mnatetea wananchi, na hiyo ndio ilifanya watu wakakuchagua Nairobi kama MCA nini nini, ukaenda ukachaguliwa kama governor, ukachaguliwa kama mbunge Dagoretti, ukaenda ukachaguliwa tena kama governor Kisii. Lakini kwa sababu ya kupenda pesa ukakataa kutetea wananchi. Simba Arati, Kisii leo imeongea. Kisii wameongea, Kisii imeongea, Kisii imeongea. Simba Arati na vibaraka vyako na wale wengine wakina Osoro, wakina sijui huyo Muhindi huyo huyo huyo. Kisii imesema kwa sauti moja kwamba one term, one term. Yaani Kisii mumeonyesha upendo, love, yaani ile umati ambayo ilikuwa inaonekana kwa baba mumeionyesha kwa Linda Mwananchi. Na Linda Mwananchi for the first time in history of Kenya, hii ndio iko na sura ya Kenya mzima. Iko na Waturkana, Wakalenjin, nani, watu wote wako ndani ya Linda Mwananchi. Sasa hii ndio inaenda kuwa kibunga, inabeba kila mtu. Sasa tumengojea tu miezi hapa mbele, watu wa resign tu wakikuja, wa resign tu wakikuja, wa resign tu wakikuja. Sasa nawaambia kufikia 2027 by Januari, hata si Januari, by mwezi wa 9, mark my word, by mwezi wa 9 watu wanatoka kwa serikali.